Mm, ah, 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 eh.
Oya nauleweza huwa simwachiage Mungu mwanangu ujue. Mimi nina roho mbaya ujue.
Tambua maisha ubadilika, tambua dolasho leo sio jana, tambua kila lizamapo jua lo badilika kwa vijana. Yule alokuwa msela kawa daruwesh, siku hizi kacha kukaba daruwesh, kipindi akibaka na keza watu daruwesh, siku hizi eti swara tano daruweshi. Umone huruma mama, katanalia mwe wake unauchoma, utakosa radhi ya mama kwa vitendo vako unavyofanya.
Oya mwanangu mimi nina roho mbaya ujue, mpaka Israeli mwenyewe ananiomba ushauri ujue. Mimi shakula pempasi za watoto sana. Ukizinguua na kukaba na demu wako na mbaka, takupiga piga takuvunja vunja hadi kwenye maduka mimi naiba. Nimezaliwa Kisela na nimelelewa Kisela. Sina kazi hapa mjini naishi Kipela.
Yule alokuwa msela kawa daruwesh, siku hizi kacha kukaba daruwesh, kipindi akibaka na keza watu daruwesh, siku hizi eti swara tano daruweshi.
Hiyo hapo sasa ni mimi hapa Mchachuko aka Daruwesh, ninatokea katika familia ya mzee Daruweshi. Eh bwana ni hii ni Punch Music sasa. Kobelo cha Pombe, msalimia Omitaino, Salubi, tuko wote baba.
Alongo mtu mbaya.
Weezy baby, easy baby, easy baby, easy.
Yule alokuwa msela kawa daruwesh, siku hizi kacha kukaba daruwesh, kipindi akibaka na keza watu daruwesh, siku hizi eti swara tano daruweshi. Siku hizi eti swara tano daruweshi. Umone huruma mama, katanalia mwe wake unauchoma, utakosa radhi ya mama kwa vitendo vako unavyofanya.
Oya mwanangu mimi na roho mbaya ujue, mpaka Israeli mwenyewe ananiomba ushauri ujue. Mimi shakula pempasi za watoto sana. Ukizinguua na kukaba na demu wako na mbaka, takupiga piga takuvunja vunja hadi kwenye maduka mimi naiba. Nimezaliwa Kisela na nimelelewa Kisela. Sina kazi hapa mjini naishi Kipela.
Yule alokuwa msela kawa daruwesh, siku hizi kacha kukaba daruwesh, kipindi akibaka na keza watu daruwesh, siku hizi eti swara tano daruweshi.
Hiyo hapo sasa ni mimi hapa Mchachuko aka Daruwesh,
Kabisa.
Asante sana.
ninatokea katika familia ya mzee Daruwesh.
Limepita kabisa.
Asante sana.
Mimi nafurahi wewe ujio wako kwenye madrasa.
Lakini ustazi, nikuombe kitu pia.
No. Ndio.
Mimi nimepata mchumba.
Sawa.
Nilikuwa naomba uwe mshenga wangu.
Bwana, mimi niseme kwamba hilo limepita. Ni kwa nini limepita? Siku zote mtu anapokujia na jambo jema usimkatae, usilikatae. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kullu ma'rufin sadaqa. Kila jambo jema mtu analolifanya analikiwa thawabu. Sasa hili ni katika miongoni mwa majambo mema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, wataawanu 'ala albirri wattaqwa, na saidianeni katika mambo mema na mambo ya kichamungu, na msisaidiane katika mambo ya madhambi na mambo ya kiwadui wadui. Sasa hili si jambo la wadui wala si jambo la madhambi, jambo la kheri. Mimi nimelipokea kwa kweli, sina shaka na hilo, sina shaka kwa kweli.
Mimi nashukuru sana, pia nina furaha sana. Unajua kwanza mimi kwa sababu nimempoteza mama, lakini pia babangu yupo, lakini sijui sasa hivi yupo wapi.
Ni kweli, ni kweli. Sawa sawa.
Kwa hiyo wewe sasa hivi wewe ndo mzee wangu.
Na mshairi labda kidogo hapa nikate kauli yako. Siku zote kitendo cha kusema kwamba wewe mimi mwalimu wako, tayari ushakuwa mimi baba yako, kwa sababu mshairi anasema almuallim ka abika ihtiram, mwalimu ni kama mzazi wako kiheshima. Kwa hili limepita.
Nashukuru sana ustazi.
Hilo limepita, halina shaka.
Nashukuru sana ise.
Wewe kuwa huru, utakapokuwa tayari basi nipe, wewe njoo nipe habari. Hili limepita kabisa, halina shaka.
Asante sana. Asante sana.
Tutalifanyia kazi.
Umone huruma mama, katanalia mwe wake unauchoma, utakosa radhi ya mama kwa vitendo vako unavyofanya.
Ushauri ujue. Mishakula pempasi za watoto sana. Ukizingua na kukaba na demu wako na mbaka, takupiga piga takuvunja vunja hadi kwenye maduka mimi naiba. Nimezaliwa Kisela na nimelelewa Kisela, sina kazi hapa mjini naishi Kipela.
Yule alokuwa msela kawa daruweshi, siku hizi kacha kukaba daruweshi, kipindi akibaka na keza watu daruweshi, siku hizi eti swala tano daruweshi.
Hiyo hapo sasa ni mimi hapa Mchachuko aka Daruwesh, ninatokea katika familia ya mzee Daruweshi. Eh bwana ni hii ni Punch Music sasa. Kobelo cha Pombe, salimia umitaino Salubi, tuko wote baba. Alongo mtu mbaya.
Weezy baby, easy baby, easy baby, easy baby.
Inawezekana Mungu kupangua alichokipanga mwanadamu, lakini haiwezekani mwanadamu kupangua alichokipanga Mwenyezi Mungu. Nasema hivyo nikiwa na maana moja. Nadhani unafahamu fika kwamba mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa napinga vikali mahusiano yako wewe pamoja na Daruweshi. Kiukweli nilitumia kila aina ya vitisho, nilitumia kila aina ya kauli tata na kauli thabiti, nilitumia kila aina ya vijembe kuhakikisha nayavunja mahusiano yako. Lakini pia sikuishia hapo tu, nilivuka mpaka upande wa pili wa imani za kishirikina. Lengo tu ni kuona kabisa wewe na Daruweshi hamko pamoja, na nilifanya hivyo ili kujivua na aibu, kwa sababu Daruweshi ni mtu ambaye alikuwa bangi yeye, kukaba watu yeye, kubaka watu yeye, yani matendo yale yote ambayo hata shetani hayapendi alikuwa akiyafanya Daruweshi. Unadhani mimi ningeweka wapi sura yangu?
Yaani kiukweli alipangalo Mungu mwanadamu kulipangua ni kitu kigumu sana.
Ah, nimekubali. Na hapo umekumbusha kitu kimoja. Na kingine kilichonivutia hasa, kwanza sasa hivi Daruweshi amebadilika sana kiasi kwamba mtaa mzima, yani tukihitaji yale maajabu saba ya dunia, basi la kwake ni la nane kwa jinsi alivyobadilika. Anaenda msikitini swala tano, Daruweshi. Ah! Hey. Mungu akiamua kukupa kuandikia barua dada yangu. Kwa hiyo niseme kwamba mimi nimelizia. Yaani naomba kabisa kwenye shughuli nitakuja na kanzu nitavaa na kibaragashia nitaweka kichwani. Kwa hiyo niseme kwamba mimi nimelizia kwa moyo mmoja kabisa. Nimekubali uweze kuolewa na Daruweshi.
Haya bwana shemeji.
Yaani nimelizia kuanzia leo Mrs. Daruweshi.
Shi.
Mimi nipinge nimekuwa nani dada yangu? Mimi nani? Lakini hawezi kufuta hicho kuandika Mwenyezi Mungu. Nimeshindwa.
Wewe.
Nimeshindwa. Nimeshindwa.
Samira.
Nini?
Samira kweli? Hata kunialika shoga yangu. Kwanza ongea kwa kuolewa.
Asante.
Ila kitu ambacho ulichokifanya Samira, hata sikukipenda. Hata kunialika shoga yangu. Kweli?
Yaani cha urembo. Nilijua tu utalalamika. Lakini sijapanga mimi nisikualike. Ila ili swala lilikuwa ni la haraka haraka. Yaani ubani tu ulipita. Sio hata piko sijachora, nipo tu kawaida, nipo yani hivyo yani. Jambo ambalo lilikuwa la haraka haraka sana. Naomba unisamee kwa hilo.
Sawa shoga yangu, nimekuelewa. Ila kitu ambacho nataka kukuambia, mpende sana mume wako. Kwa sababu bahati ambayo ulipata wewe, wanawake wengi sana tunaililia. Na pia marafiki ambao ulikopo nao wapunguze. Sijui umenielewa? Na sidhani kama mimi nitapata bahati ya kuolewa Samira kama ulivyoolewa wewe.
Sema hivyo cha urembo. Mbona bado binti mrembo sana. Afu kuzaa sio kuzeeka. Kila kitu kinakuja kwa wakati wake.
Samira, sidhani kama nitaolewa.
Hapana, unamkufuru Mungu. Utaolewa tu, kwani Mungu anakupa ambacho kinakustahili, hakupi unachokihitaji wewe. Usikate tamaa. Kuwa na subira, itafika tu wakati wako.
Kwa sababu mwanamke ambaye uliokamilika, Daruweshi amekuwa ni mwanaume ambaye amebadilika sana.
Kweli kabisa.
Sikutegemea kama atabadilika kiasi kile. Kwa sababu alikuwa ni mwanaume ambaye mkabaji, yani haeleweki. Mpaka kaja akabadilika kweli.
Kweli ndio hivyo, ili ujue sasa wakati wa Mungu ukifika hakuna anaweka kipingamizi. Wewe unajua DARUWESHI atakuwa mwanaume wa staili hii. Mimi mwenyewe mpaka sasa siamini kabisa kwamba DARUWESHI amebadilika kiasi kile. Ndio maana nakwambia usikate tamaa. Wakati wako utafika na utaolewa kwa sababu Mungu anakujua.
Ila naomba Samira umheshimu sana mume wako. Mpende na kumjali pia.
Yule alokuwa msela kawa DARUWESHI, siku hizi kacha kukaba DARUWESHI, kipindi akibaka na keza watu DARUWESHI, siku hizi eti swala tano DARUWESHI.
Oya nauleweza huwa simwachiage Mungu mwanangu ujue. Mimi nina roho mbaya ujue.
Tambua maisha ubadilika, tambua dolasho leo sio jana, tambua kila lizamapo jua lo badilika kwa vijana. Yule alokuwa msela kawa DARUWESHI, siku hizi kacha kukaba DARUWESHI, kipindi akibaka na keza watu DARUWESHI, siku hizi eti swala tano DARUWESHI. Umone huruma mama, katanalia mwe wake unauchoma, utakosa radhi ya mama kwa vitendo vako unavyofanya.
Oya we. Mwanangu mimi na roho mbaya ujue, mpaka Israeli mwenyewe ananiomba ushauri ujue. Mimi nishakula pempasi za watoto.